Wengi huuliza, kwa nini Wakatoliki mnaabudu sanamu? Kwa nini mnazichonga na kuziabudu wakati Mungu alishakataza? Hebu tusikilizane kwa pamoja. Katika kitabu cha Kutoka sura 20 aya 4 hadi aya 5, Mungu alipiga marufuku kutengeneza sanamu za kuabudu, lakini Mungu mwenyewe alimwagiza Musa atengeneze sanamu za makerubi juu ya sanduku la agano. Rejea kitabu cha Kutoka sura 25 aya 18 hadi aya 20. Hii inaonyesha kuwa kosa sio kuwa na sanamu, bali kosa ni kuziabudu. Wakatoliki hatuabudu sanamu, tunazitumia kama vikumbusho vya imani. Kama vile picha mama yako haimaanishi unaiabudu, bali unamkumbuka. Biblia inatuambia nini kuhusu ibada ya sanamu? Ibada ya sanamu ndiyo hii: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 5. Hivyo wewe unamsema Mkatoliki kwamba anaabudu sanamu, lakini upo katika mawazo ya uzinzi, uchafu, uasherati na mawazo mabaya, hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Toa boriti iliyo ndani ya jicho lako, ndipo utaweza kukiona vema kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako, kwani hamuoni vizuri. Kwa hiyo tunapowaona watakatifu au picha zao, tunakumbuka ushuhuda wao na tunamwomba Mungu atufanye tufanane kama wao, sio kuwaabudu, ni kuwaheshimu. Ni mimi mtumishi wenu mdogo nisiyestahili, Oscar Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.